Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku ya leo ya sheria nchini, mbali na kuathiria kuanza rasmi kwa mwaka mpya wa kimahakama, inatoa fursa kwa wadau wa sheria nchini kukutana na kujadiliana masuala mbalimbali kwa lengo la kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini. Hii ni mara yangu ya tano nashiriki maadhimisho haya ya siku ya sheria nchini tangu nichaguliwe kuwa rais wa nchi yetu mwezi Oktoba mwaka 2015. Na kwa vyote mjuavyo, mwezi Oktoba mwaka huu 2020 tutakamilisha kipindi cha miaka mitano cha serikali ya awamu ya tano. Hivyo basi, hotuba yangu kwenye maadhimisho haya itajikita zaidi katika kutoa tathmini yangu binafsi kuhusu utendaji kazi wa mahakama pamoja na wadau wengine wenye dhamana ya kusimamia mfumo wa utoaji haki nchini. Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama itakavyokumbukwa, wakati nikifungua Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 20 Novemba 2015, nilieleza mambo miongoni mwa kero nilizozipokea kutoka kwa wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Ilikuwa ni malalamiko dhidi ya mfumo wetu wa utoaji haki nchini. Wananchi wengi walilalamikia ucheleweshaji wa kesi, kuchelewa kutolewa kwa nakala za hukumu, kukithiri kwa vitendo vya rushwa kwenye vyombo vya kusimamia haki, tatizo la ubambikizaji kesi, kuchelewesha upelelezi, mrundikano wa wafungwa na mahabusu na kadhalika. Nakumbuka siku ile niliahidi kuwa serikali ya awamu ya tano ingeshirikiana na wadau wote ikiwemo mahakama kushughulikia matatizo hayo. Aidha, nakumbuka siku ile niliahidi kwamba serikali ingelipa uzito mkubwa swala la uboreshaji mahakama kwa kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi, kuongeza kasi ya utoaji haki na kuboresha maslahi ya watumishi wa mahakama. Na masuala haya ndiyo kimsingi nimekuwa kwenye kipindi chote cha miaka 4 iliyopita nikiyazungumza na kuyasisitizia kila ninapopata fursa ya kukutana na wadau wa sheria na mfumo wa utoaji haki nchini. Ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba kwenye miaka yote 4 niliyoshiriki kwenye maadhimisho haya nimeyazungumzia sana masuala haya. Na katika hilo nafarijika kuwa ingawa si mambo yote yamefanyika kwa 100%, lakini nasema kwa uwazi kabisa na kwa dhati, naweza kusema kwa uhakika kabisa na bila shaka mtakubaliana nami kwamba katika kipindi cha miaka 4 iliyopita sekta ya sheria na mahakama nchini imepata mafanikio makubwa sana. Asanteni sana. Baadhi ya mafanikio hayo tayari yameelezwa na waliotangulia kuzungumza. Hata hivyo, nami naomba nitumie fursa hii kutaja baadhi ya mafanikio hayo ambayo kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mojawapo ya mafanikio makubwa yaliyopatikana ni kupungua tatizo la ucheleweshaji wa kesi. Hivi punde tumesikia Mheshimiwa Jaji Mkuu akieleza kuwa mwaka jana, yani 2019, mahakama iliweza kumaliza mashauri idadi sawa na mashauri yaliyofunguliwa ambayo ni sawa na 100%, clearance rate, na hivyo kutozalisha mrundikano wa mashauri. Aidha, ameeleza kuwa kupitia mazoezi maalum ya kuondosha mrundikano wa mashauri yaliyofanyika kuanzia mwaka 2016, mahakama imefanikiwa kupunguza mrundikano wa mashauri yenye zaidi ya miaka miwili kutoka 12% iliyokuwepo kipindi hicho mpaka 5%, na kwenye mahakama za mwanzo kwa sasa mlindikano ni 0% kama alivyoeleza. Asanteni sana. Ninawashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya. Lakini pia kupungua kwa tatizo la ucheleweshaji kesi kumetokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali kwa kushirikiana na mahakama. Moja ya hatua hizo ni uamuzi wa serikali kuteua majaji wapya 11 wa mahakama ya rufani na majaji 39 wa mahakama kuu, pamoja na kwamba bado hawajatosha, lakini pia kuajiri mahakimu wapya 396 na hivyo kuongeza idadi ya mahakimu kutoka 700 waliokuwepo mwaka 2015 hadi kufikia mahakimu 938 hivi sasa. Hii imepunguza mzigo wa kazi kwa waheshimiwa majaji na mahakimu. Aidha, kama alivyoeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, kwa kutumia mamlaka aliyopewa kisheria, aliwapa mahakimu takriban 195 mamlaka ya ziada ya kusikiliza mashauri ya Mahakama Kuu, ambapo mahakimu 98 waliopewa mamlaka hayo ya ziada, yani extended jurisdiction, waliweza kumaliza mashauri 1132 ya Mahakama Kuu mwaka jana. Hongereni sana. Kwa hiyo baadaye nitamwomba Mheshimiwa Waziri aniletee tu hayo majina niwe na yasoma soma tu pale nikiwa nyumbani ili niyajue, kwa sababu pia yatanisaidia katika siku za ujazo kujua hawa waliotoa mashauri 1132 kwa mpigo. Nawapongeza sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ukiachilia mbali kuongezeka kwa majaji na mahakimu, mambo mengine yaliyochangia kupungua kwa tatizo la ucheleweshaji wa kesi ni pamoja na mahakama kuanza utaratibu wa kutumia mahakama za kutembea, mobile court, na pia kuimarisha matumizi ya TEHAMA ambayo yameiwezesha mahakama kusajili na kuratibu mashauri kwa njia ya kielektroniki na pia kuendesha baadhi ya kesi kwa njia ya video, yani video conference, kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mkuu alivyoeleza. Na kwa kusema kweli, matumizi ya TEHAMA kwenye mahakama sio tu yamepunguza tatizo la ucheleweshaji kesi, lakini pia yamepunguza matumizi ya fedha na kuongeza ukusanyaji wa maduhuri kutoka shilingi bilioni 1.6 mwaka 2017 hadi shilingi bilioni 2.5 hadi 6 mwaka 2019. Zaidi ya hapo, matumizi ya TEHAMA yamesaidia kupunguza tatizo la rushwa. Nawashukuru sana mahakama, nawashukuru sana waliohusika katika kuboresha hili, lakini nashukuru pia wafadhili wetu wakiwepo DFID chini ya serikali ya Uingereza, na washukuru BSAT, aidha na washukuru Benki ya Dunia na wafadhili wengine mbalimbali ambao wameshiriki kikamilifu katika kuboresha kazi nzuri zinazofanywa na mahakama. Asanteni sana. Hivyo nimefurahi sana kuona mabalozi wako hapa na watendaji wengine mbalimbali ambao wamefanikisha katika swala hili. Kuhusu tatizo la rushwa, ndugu zangu, bila shaka mtakubaliana nami kuwa hilo ni eneo ambalo serikali ya awamu ya tano imefanya jitihada kubwa. Tumejitahidi sana kupambana na rushwa, sio tu kwenye mahakama na vyombo vya sheria, lakini kila mahali kupitia mpango wa taifa wa kupambana na rushwa nchini NACSAP 3. Lakini katika mahakama, Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuwa kwenye mwaka wa 2017-18 jumla ya watumishi 27 wa mahakama walishtakiwa kwa makosa ya kinidhamu, na mwaka 2018-19 watumishi 13. Lakini kwa ujumla tangu mwaka 2015 Jumla ya watumishi karibu 363 wamechukuliwa hatua mbalimbali zikiwepo za kuonywa na wengine walifukuzwa, nafikiri wapatao 114, na katika hao maaskari walikuwa 81. Kwa hiyo ninawapongeza pia mahakama na vyombo mbalimbali vya kutoa haki kwa hatua hizo mbalimbali mlizozichukua ambazo zinaleta nidhamu katika chombo cha kutoa haki. Nafikiri hao ndio idadi ya wale waliotajwa na Mheshimiwa Shehe wa Dar es Salaam, na mimi nafikiri ratio si 1 to 2, ratio sasa ya mahakama kwa kadri inavyofanya kazi inaweza ikawa asilimia 99.9999, waliobaki ndio hao wachache wachache.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.